Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yametendeka. Samia Suluhu ameweza kujipata kwenye shida, na shida yenyewe ni mauaji ambayo yaliweza kutokea Tanzania, mahala ambapo watu zaidi ya 2000 wameuawa. Barua imetoka katika rubaa za kimataifa ambayo inaashiria kwamba huenda akafunguliwa kesi katika mahakama ya jinai ya ICC. Kumbuka kwamba hii ni mahakama ya kitaifa ambayo inaangazia ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na kusema ukweli, Tanzania haki za kibinadamu ziliweza kukiukwa baada ya wananchi kuuawa kinyama. Ninakuomba nikusomee barua ambayo imetoka katika rubaa za kimataifa, japo imeandikwa kwa Kimombo. Nitakuwa nasoma moja baada ya haya nyingine ili nikutafsirie kwa lugha ya Kiswahili. Jinsi ambavyo umeona hapo, barua hii imetoka rubaa za kimataifa na imeanza kuandikwa hivi: kwa nini Oktoba tunatoka? Press statement, there will be no cover up for the massacre that occurred in Tanzania. So hii barua kutoka rubaa za kimataifa wanasema kwamba kuna zoezi ambalo limeanza Tanzania kuanza kuficha ushahidi ambao unaonyesha kwamba wananchi waliweza kuuawa na serikali ya Mama Samia Suluhu, wananchi ambao walikuwa wanaandamana wakitaka haki ya uchaguzi ambao ni huru. Haya ya kwanza ikaanza kusomeka hivi, wapenzi watazamaji: We are gravely concerned about the deplorable atrocities occurred in Tanzania, which amount to genocide under international law. These crimes are primarily targeting young male citizens of Tanzania and Tanganyika. We are alarmed by the reckless statement made by Samia Suluhu Hassan, including those during her campaign trail on September 20th, 2025 in Gamboni, Pemba. Not only did she acknowledge her government role in violent assaults on foreign activists, but she also threatened to violently repress those calling for peaceful demonstrations against electoral fraud. We were equally appalled when on November 1st, 2025, during a public address aired on Tanzania Broadcasting Corporation TBC, Samia Suluhu Hassan completely disregarded the rights and dignity of citizens who lost their lives while demonstrating against the hardly believed electoral fraud committed on October 29, 2025 and its aftermath. This disregard continued even after the African Union AU and the United Nations UN and the South African Development Community SADC acknowledged the loss of lives. Kwa hivyo haya ya kwanza inasema kwamba wameweza kusikitishwa na mauaji ambayo yanatendeka Tanzania, haswa mauaji kwa vijana ambao walikuwa wanaandamana wakitaka haki iweze kufanyika. Vile vile wanasema kwamba wako na rekodi ambayo inaonyesha Samia akizungumza kwamba hawezi akaruhusu watetezi wa haki za kibinadamu kutoka rubaa za kimataifa kuingia Tanzania. Namba 2, wako na rekodi ambayo inasema kwamba Samia alikuwa anaeleza kwamba hawezi akaruhusu maandamano Tanzania kwa sababu ataenda kuwaua wale ambao walikuwa wanaandamana. Namba 3, wakasema kwamba uchaguzi huu uliendelea mbele licha Yaani matokeo ya uchaguzi yalitolewa licha ya UN, SADC pamoja na African Union kusema kwamba kuna mauaji ambayo yametendeka Tanzania. Namba mbili, wakasema hivi: We are immensely troubled by the statement made by Muhammad Thabit Kombo, the Minister of Foreign Affairs and the East African Cooperation in Tanzania, on October 31st during an interview with BBC. He claimed that there were no deaths or injuries in Tanzania during the peaceful demonstrations, but he did acknowledge that the Tanzanian government had shut down the internet in an effort to conceal not only the electoral fraud but also the subsequent atrocities. Barua hii kutoka rubaa za kimataifa wanasema kwamba wamesikitishwa sana na kitendo cha waziri wa masuala ya nchi za kigeni kutoka Tanzania Bwana Kombo, mwenye aliweza kusema kwamba hakuna hata mtu mmoja mwenye ameweza kuuawa Tanzania. Na nielewa mpenzi mtazamaji, lakini wanasema kwamba huyu waziri aliweza kuitikia kwamba Tanzania iliweza kuzima intaneti kwa kutaka kufungia Watanzania mianya ili wasije wakatundika mitandaoni maovu ambayo yalikuwa yanaendelea Tanzania. Wakaendelea namba tatu kusema hivi: We are severely disturbed by the statement made by Albert John Chalamila, the Dar es Salaam Regional Commissioner, which was aired on Channel 10 on November 2nd, 2025. In a statement, he did not mention the deaths or injuries that occurred from 29th October 2025 to the present date. However, we did not take note of his we did take note of his slip of tongue when he unintentionally acknowledged that those who had lost loved ones for various reasons had the right to bury them according to the specific arrangement. So vile vile barua hii kutoka rubaa za kimataifa inasema kwamba kuna hotuba fulani ambayo iliweza kutolewa na Bwana Chalamila kusema kwamba hakuna watu ambao waliuawa Tanzania, lakini akasema kwamba wale ambao walifariki wanapaswa kuzikwa na wapendwa wao. Sasa wakauliza hivi, unasema kwamba hakuna mtu mwenye ameuawa na unasema kwamba wale ambao wamefariki lazima wazikwe na wapendwa wao, au ni akina nani ambao waliuawa sasa basi, ambao unasema kwamba lazima wazikwe na wapendwa wao? Number 4 akasema hivi: we have collected evidence of this massacre and thorough through our own ground sources within law enforcement, have received estimates of the death toll surpassing 2,000 innocent civilians. We continue to verify reports through multiple sources to confirm the actual number of deaths. Barua hii inasema kufika sasa hivi Tanzania watu ambao wamefariki ni 2,000 wale ambao wamehesabika au wamehesabiwa. Bado ripoti zinazidi kutolewa. Namba tano wakasema hivi: we are aware of the cover-up process ongoing across the country, carried out by the state officials and some of the regional commissioners involved. Dead bodies in morgues are being pulled out and dumped in mass graves across the country, most of which we have already recorded. We take note that of the incendiary statement made by police spokesperson David Misime, purporting that those killed are illegal aliens involved in criminal activity. The dishonorable policeman seems to have forgotten that illegal aliens fall under the purview of the Tanzanian Immigration Department, which has not issued any such alert. In this unclear why, and thus unclear why the police are meddling in another department has not issued business. Additionally, even in cases of immigration offenses, There is no provision under Tanzania's statute that provides for death as penalty for violation. However, we are aware that the allegations laid by the police are part of the larger genocide scheme to exterminate the youth and the politicians the police accused of being behind the mobilization of the protest. This is also an attempt to suppress the morale of young Tanzanians who have dared to dream of brighter future for themselves. Unasikia? Namba 5 wanasema kwamba kuna zoezi ambalo limeanzishwa Tanzania kuweza kufunika ushahidi ambao unaonyesha kwamba Watanzania waliweza kuuawa. Zoezi hilo linaendeshwa na viongozi wa serikali ambao wanaingia kwenye mochari za kuhifadhi wafu na kutoa miili ambayo iko na risasi kisha wanaizika katika kaburi la pamoja. Lakini wanaeleza kwamba polisi wa Tanzania walisema kwamba wale ambao waliuawa si raia wa Tanzania, eti ni raia wa rubaa za kimataifa ambao waliingia Tanzania kuandamana. Lakini vile vile ripoti hii ikasema kwamba atakana kwamba walikuwa ni raia wa rubaa za kimataifa ambao waliingia Tanzania kuandamana, hakuna kipengele cha katiba ambacho kinasema kwamba raia yeyote mwenye anaingia Tanzania kuandamana auawe. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Namba 6 wakasema hivi: we are asking citizens who have lost loved ones to gather their photographs and any other biographical data as we prepare to assist them through a public documentation process of the lives lost in the near future. So namba 6 wameambiwa kwamba wale wapendwa ambao wanahisi kwamba wameweza kupoteza wapendwa wao watoe picha zao ili kusaidiwa kuwatafuta wapendwa wao. Namba 7 wakasema we humbly request our fellow citizens who are searching for their loved ones in the morgues to keep records of the information they receive from hospital staff and other responsible individuals. Wameambiwa kwamba wale wote ambao wanawatafuta wapendwa wao maybe kwa hospitali ambazo ni za mochari, wahifadhi ujumbe wowote ambao wanapewa kutoka kwa mochari au kutoka kwa hospitali yoyote. Namba 8 wakasema we urge the government of the United Republic of Tanzania to release an official statement regarding the current state of the public safety and security in the country. Wameambia Tanzania iweze kutoa ripoti kamili kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea Tanzania. Namba 9 ya mwisho, we are adamant that there was no election and that mass peaceful protest against the ongoing state repress and abuse of citizens will continue until we attain a free Tanzania where the voices of the people are respected and honored. So wamesema hivi, hapakukuwepo na uchaguzi Tanzania. Na nielewa. So wameeleza kwamba wataendelea kuandamana mpaka ile siku ambayo Tanzania itapata uhuru wake. Mpaka ile siku ambayo Tanzania itapata kitu ambacho kinaitwa haki yao. Sasa mimi nauliza mpenzi mtazamaji hivi, Samia ameapishwa leo. Kipindi ambapo ameapishwa leo, ataongozaje taifa la Tanzania ambalo limemeguka meguka?